Ebana mtazamaji Bongo Super Media, kiranja wa dunia yuko analia lia hivi sasa. Hivi vita vinaenda kuwa vibaya sana kwa upande wake kiranja wa dunia. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amezungumza maneno haya kwa uchungu kweli kweli, akiwalaumu China kwamba China ni wasaliti. Trump anasema rais wa China ni rafiki yake, kwa nini amemsaliti? Kazungumza maneno haya Trump kwa uchungu kweli kweli, na nukuu sasa: Jana tumekamata meli ambayo haikuwa na vitu vizuri vya kuvutia, ilikuwa inaenda Iran. Wakati huo nilidhani tumeongea vizuri na China, nikiwa pia na mahusiano mazuri na Rais Xi Jinping. Sikutegemea, ila ndio namna vita inavyokuwa siku zote. Maana yake hapa Trump anasema kwamba pengine kuna meli ambayo ilikamata ya China ambayo ina vitu ambavyo si vizuri, labda pengine ni silaha ama vitu vya namna hiyo vya kwenda kuisaidia nchi ya Iran. Sasa Trump anasema kwamba mbona China ni wasaliti wakati rais wa China ni jamaa yake na waliongea tu vizuri, kwa nini anamsaliti kisirisiri? Lakini pia Trump akasema ya kwamba ndivyo vita ambavyo vinakuaga hivyo, unaweza kuwa na mtu uko naye kumbe hayuko na wewe. Haya bwana. Lakini pia Donald Trump akaendelea kusema maneno haya na nukuu, Irani inaweza kujiweka katika hali nzuri sana ikiwa watafanya makubaliano. Wanaweza kujifanya kuwa taifa lenye nguvu tena, taifa la ajabu tena. Wana watu wa ajabu na wanapaswa kutumia akili ya kawaida. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake Rais wa Marekani Donald Trump, anasema kwamba Iran wanajifanya ni taifa lenye nguvu na taifa la ajabu na watu wa ajabu ajabu. Kwa hivyo ili wawe vizuri na wajiimarishe kitaifa, inabidi wakubaliane, wafanye makubaliano na Marekani ili mambo yaende shwari. Trump, ukimwona Trump anaanza mambo haya, kuna namna anataka upande wake mambo yaende vizuri zaidi. Ndio maana akasema hivyo. Iran ni taifa lenye nguvu, lakini ili lijiweke vizuri zaidi inabidi likubaliane na Marekani. Mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na hizi scenario mbili ambazo amezizungumza Rais wa Marekani Donald Trump? Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comment.